Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya Jumamosi, ambapo siku hii itakuwa ni tarehe 26 ya mwezi wa 11 mwaka 2022. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa wenyeji majira ya saa 12 na robo wakialika klabu ya soka ya Mbeya City. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kikosi cha Yanga Sports Club ndiyo vinara katika ligi kuu ya NBC. Yanga Sports Club wakiwa wamecheza michezo 11 hawajapoteza mchezo hata mmoja. Yanga ameshinda michezo 9 huku akitoa sare michezo miwili. Yanga amefunga mabao 21 naye kuruhusu magoli 6. Yanga ana pointi 29 zinazomfanya kuongoza ligi kuu ya NBC. Lakini kwa upande wa wapinzani wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club, hapa tukienda kuiongelea Mbeya City. Mbeya City katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wako nafasi ya sita wakiwa wamecheza michezo 13. Mbeya City ameshinda michezo minne, ametoa sare michezo saba huku yeye akipoteza michezo miwili. Mbeya City amefunga jumla mabao 19 naye kuruhusu mabao 19, kwa maana kwamba goal difference yake ni mabao 4. Mbeya City ana alama 19 zinazomfanya kukamata nafasi ya sita katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City head to head, yani timu hizi zimekutana mara ngapi? Fahamu timu ya soka ya Mbeya City pamoja na Yanga Sports Club zimekutana mara 14. Katika mara 14 hizo katika misimu tofauti tofauti, Yanga amefanikiwa kushinda mechi saba huku Mbeya City yeye akishinda mchezo mmoja tu na sare ni michezo sita. Na kuelekea katika mchezo huu msimu uliomalizika, yani msimu wa mwaka 2021 2022, klabu hizi zimekutana mara mbili, yani home and away, na timu hizi zote zimeishia kugawana alama, yani moja moja. Mchezo wa kwanza walitoa sare ya 0-0 katika jiji la Dar es Salaam, na mchezo uliochezwa kule Sokoine Mbeya, Yanga aliweza kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya Mbeya City. Kwa hiyo inapokutana klabu ya soka ya Mbeya City pamoja na Yanga kinaumana kweli kweli. Sasa kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City, hebu gonga like video hii, alafu nenda eneo la comment kwa upande wako unaiona Yanga ikishinda goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City. Kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Mohamed Nasreddine El Nabi ameweza kukitangaza kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club ambacho kitakwenda kuanza mbele ya Mbeya City. Kama kawaida, kocha huyu atakuja na mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao anapenda kweli kweli kuutumia. Tukienda kuanzia kwa upande wa golini, atakwenda kuanza Abu Twalibu Msheli, miongoni mwa golikipa ambao wanafanya vizuri katika kikosi cha Yanga, hutuacha kumtaja Abu Twalibu Msheli. Lakini kwa upande wa fullback namba 2 atakwenda kuanza Kibwana Shomari, huku fullback namba 3 ni Joyce Lomalisa Mutambala. Namba 4 ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Bakari Nondo Mwamnyeto, huku namba 5 ni Dickson Job, miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza eneo la katikati la ulinzi na anafanya vizuri kweli kweli. Lakini kwa upande wa viungo wa juu, namba 6 atakwenda kuanza Yannick Bangala Litombo, huku namba 8 wake atakwenda kuanza Salumu Abubakari Sure Boy. Lakini kwa upande wa viungo wa juu basi kwa upande wa namba 10 atakwenda kuanza mchezaji Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto, huku winga mmoja akienda kuanza Bernard Morrison Mtukutu na winga nyingine atakwenda kuanza mchezaji anayofahamika kwa jina la Tuisila Kisinda aka TK Master. Lakini kwa upande wa striker mshambuliaji atakwenda kuanza Fiston Wakalala Mayele, ambapo kwa upande mwingine mpaka sasa Fiston ndiye kinara katika orodha ya wapatikaji mabao akiwa amepachika jumla ya magoli 8, na tunakujuza tu katika michezo yake miwili ya mwisho dhidi ya Singida Big Stars na dhidi ya Dodoma Jiji amefanikiwa kufunga magoli 5. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni rafiki wa nyavu, adui wa magolikipa. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Mbeya City. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.